Wewe tena na maukoko. Alafu pia unajua sasa hivi kuna kitu ambacho unanichanganya sana mwanangu.
Kipi kwa mama?
Yaani wewe sasa hivi na shule. Naona kama imekuwa kama kituo cha polisi sasa.
Mama.
Leo una siku ya tatu. Una siku ya tatu na kuona unashinda shinda tu hapo. Na wakati unajua kila siku kunavyokucha natakiwa mwanangu kaokote chochote shuleni.
Sasa mama, hivi vikao vya shule vitaisha lini lakini? Kila siku vikao vya shule tu. Vifike mwisho basi.
Hivi una akili timamu kweli wewe? Kwa hiyo mimi nisipoongelea shule nataka niongelee nini? Hivi aliyokuambia mtu usiposoma utafanikiwa kimaisha ni nani? Mwanangu, hata kama ajira hamna, ukijisomea unaweza ukajitafutia ajira wewe mwenyewe, ukafungua duka la madawa, ukafanya biashara zako. Sasa yote bila elimu tu ukae mimi vikao vya elimu vitaisha lini? Wewe una akili timamu kweli wewe?
Kama haitafundisha nisimkafie system. Kama somo ni kunyamaza nikiumia ndani. Walitufukuza kabla mtihani wa maisha. Nikajifunza kwa barabara na vitisho vya mtaa.
Nilikuwa na ndoto ya kuwa daktari, sasa napima vipimo vya hila na fitna. Niliweka muhtasari wa kesho kwenye daftari, wakauchoma kwa maneno, wakauita uzembe wa kijana. Mwenye nyumba alikuja na makaratasi, saini moja ikafuta miaka ya jasho. Alisema ni biashara, usilete hisia, lakini picha za mama sakafuni hizo zitakaa mioyoni. Ndugu alinigeuza hadithi ya kichekesho, alipolamba fursa kanisahau kwa sekunde, nikajua dunia inauliza una nini, sio una.
Halo?
Halo.
Be. Shikamoo.
Unasemaje?
Shikamoo baba.
Kama unaona mali chukua wewe hiyo shikamoo.
Samahani, nimekuta umefunga mlango, naomba nisaidie funguo.
Lakini kwa nini huo unanikwepa kwepa wewe kulipa kodi yangu ya nyumba? Kwa nini?
Nisamehe, nitakurejeshea baba, nipe hata siku 3.
Siku 3? Wewe, hiyo nyumba nimeijenga kwa gharama kubwa. Sasa nakuja. Nakuja hapa kukupa funguo, lakini siku 2 tu nakupa, unipe hela yangu.
Sawa.
Sawa?
Sawa.
Haya.
Nilikuwa na ndoto ya kuwa daktari, sasa napima vipimo vya hila na fitna. Niliweka muhtasari wa kesho kwenye daftari, wakauchoma kwa maneno, wakauita uzembe wa kijana. Mwenye nyumba alikuja na makaratasi, saini moja ikafuta miaka ya jasho.
Alafu kitu kingine hii nakupa onyo. Na kuona sasa hivi una makundi ya ajabu sana. Hivyo wakina Kacha wale kuongozana nao kweli? Eh? Unamwona mtu kabisa anapotembea kabisa mwilini tu peke yake, ukimsogelea hivi ananuka bange tupu. Alafu wewe ndio umegeuza marafiki zako. Hivi aliyokuambia kuwa mtoto wa shule anakuwa na marafiki wasiosoma shule nani? Mwanafunzi anakuwa na urafiki na mwanafunzi mwenzake. Nakupa onyo, ole wako nikuone tena na wale wavuta bangi. Ndio utajua mimi nani. Kuna majina yako mengine huyajui ya utoto. Utalijua hilo jina siku nitakapokuona upo na akina Kacha.
Sawa basi mama.
Angalia. Cheka cheka unamchekea na. Kongo kongo miukoko.
Nilianguka chini, bado nainuka. Hata giza likiwa nene kama ukuta, kuna mwanga kidogo, najua ni wa kwangu. Usiache roho yako.
Shika yako kama unaona ina mali. Hivi utaendelea kunizungusha kunipa hela yangu mpaka lini?
Hapana, naomba nisamehe.
Nikusamea mimi ndo inanisaidia hiyo? Unatanga, unafanya kila kitu, lakini pesa yangu kunipa utaki. Kwa nini? Degeleka ngwanike.
Nakupa siku ibili, yani namaanisha siku 2. Usiponipa hela yangu. Wangwise, subiria kidogo, nina kazi. Takupigia. Nakupa fungulo hii. Shikweji. Fungua nipe fuli langu. Ete. Nikirudi tena hapa, sitaki maelezo, nataka hela yangu. Kama ukishindwa, nenda kakae huko unakochezaga huko. Pumbavu.
Nilianguka chini, bado nainuka. Hata giza likiwa nene kama ukuta, kuna mwanga kidogo, najua ni wa kwangu.
Oe brother Kacha. Nakwaje?
Sana. Vipi? Mbona mishale hapa? Najua kali kama ili hapa afu upo hivyo vuluvulu nini?
Siku ya leo naiona mbaya sana. Brother Kacha. Bwana bi mkubwa anazungumzia kuhusu shule. Afu mimi shule sitaki. Amebwata sana, ni amebwata sana. Anataka mimi niende shule. Mimi shule sitaki. Nataka niache shule basi. Mimi mwenyewe nataka niwe fresh, yani kama nyinyi, nipendeze, niwe smart, yani nitambe kitaa. Kwa nipo pamoja sana na wewe, wala sio bi mkubwa. Mimi nakurespect sana wewe kuliko bi mkubwa. Bi mkubwa naachana naye brother.
Ujue nini pi mjeshi?
Oni maumivu yangu, wananipima kwa mavazi yangu, wanasema enda darasani, moyo wangu napiga kingine ndani.
Sasa hapa nina majanga. Nimekupigia simu hapa nina shida. Jana baba mwenye nyumba amenifungia mlango, ameweka kufuli. Ananidai kodi ya miezi 3. Na hivi hapa amenipa siku 2 tu. Zikipita hizo siku 2 tu, ameniambia nitafute pa kukaa.
Kwa hiyo kodi ndio imesababisha kufungia mlango.
Ndio.
Hiyo hela ni shilingi ngapi?
60,000.
Sawa, sijacheka kwa sababu nimedharau, ni kiasi kidogo sana, sina maana hiyo, lakini naamini nitakupatia hiyo hela. Kama kuna kuwa na changamoto kama hizo, jaribu kuwahi kuniambia, kwa sababu unajua nina mambo mengi sana ya kufanya. Ukiachana na mazingira yangu ya chuo, nyumbani wenyewe pale namna ninavyoishi, muda mchache sana napata wa kukutafuta na hata kwenye kukutana kama hivi. Lakini nikusisitizie kitu kimoja. Unapokuwa na changamoto yoyote, jaribu kuwahi kuniambia kabla ya kukutana na changamoto kama hiki. Kijumba chenyewe ndio cha kukufungia mlango kisa 60,000.
Askari mtoto. Wewe saizi ushakuwa mkubwa. Hautaki kushikwa akili. Sio, umeelewa? Bi mkubwa yule pale kavu tu. Afu dakika mwisho unapiga nyuzi 90. Ujue nyuzi 90 inapigwaje? Unachukua engo hii hapa. Unavuta engo hii hapa. Ukichanganya unapata nyuzi 90. Yaani 30 unajumlisha na 30. Sio, umeelewa? Wewe bi mkubwa muone kama panya tu. Ujue nini? Panya wenzako anafagilia sana. Ila alivyokuwa mjanja, hali uniform hata siku moja. Yeye anakusubiria umalize form 4. Anapita na vyeti. Huoni hasara hiyo?
Eti
Na sio hapo tu. Mimi mwenyewe unavyoniona nishasoma sana. Ila sioni faida yoyote. Kwa hiyo mimi nikushauri mdogo wangu. Unaijua hii?
nini hiyo?
Nini hujasoma? Elimu duni maana yake uongo. Sikiliza. Hiyo inaitwa alama ya mkato. Kwa hiyo cha kufanya miguu yako miguu yangu minato minato. Mpaka site uongo.
Sheria.
Sheria ni moja tu. Hakuna mbiji kwenye mbojo. Tuingie maskani.
Oni maumivu yangu, wananipima kwa mavazi yangu, wanasema enda darasani, moyo wangu napiga kingine ndani. Kama haitafundisha nisimkafie system.
Naamini nitakupatia hiyo hela. Kama kuna kuwa na changamoto kama hizo, jaribu kuwahi kuniambia, kwa sababu unajua nina mambo mengi sana ya kufanya. Licha ya kwamba Kuna nyakati nyingi huwa nakufikiria.
Asante mpenzi wangu.
Usijali.
Nikwambie kitu, nimekumisi
Mimi mwenyewe nimekumiss pia.
kweli. Basi twende ndani kama kweli umenimisi.
Twende ndani. Ah, sawa twende.
Kusimama, kutotupa roho chini. Kama haitafundisha.
Sidhani kama utashindwa kunielewa na leo. Haya nayo nena sitokuja rudia kuyanena tena kutoka kwenye kinywa changu, kwa sababu siwezi kuimba kila siku wimbo mmoja, wimbo mmoja, alafu natumia lugha ambayo kila Mtanzania anaijua. Ni lugha ya dunia, lakini umeshindwa kuielewa. Sasa haya ninenayo kwenye kinywa changu sihitaji kuja kuyanena tena. Ikitokea siku nimeyanena, ujue ndio siku rasmi ya kutilisha machozi yako na kutopata leso ya kufutia machozi hayo.
Lakini mume wangu, tambua kwamba ukaribu, yani ukaribu na watu ni vizuri zaidi, kwa sababu sisi ni binadamu. Leo unaponizuia mimi nisiwe na marafiki, tukija tukipata matatizo, nani atakayetusaidia? Mbona unaniweka katika wakati mgumu sana mume wangu?
Wazi bila shaka una maneno yaliyokuwa na kiashiria cha kutobadilika na kufuata mwenendo wangu, si ndio? Sasa subiri ya Firauni anakuja na imani.
Unamaanisha nini?
Waoni maumivu yangu, wananipima kwa mavazi yangu, wanasema enda darasani, moyo wangu napiga kingine ndani. Kama haitafundisha nisimkafie.
Karibu dadangu.
Asante. Nashukuru hata nimekukuta. Maana nimekaa nyumbani mdogo wangu, nimeona mizigo hii nije nikutulie wewe. Wewe saizi nakufanya kama mdogo wangu tuliozaliwa tumbo moja, japo ni rafiki yangu tu, lakini ukaribu tulionao, wewe ni ndugu.
Ni kweli dada, upo sahihi.
Mdogo wangu, huwezi kuamini shemeji yako saizi amebadilika pakubwa. Sio hilo unamjua wewe. Akitoka ametoka. Wanawake ndo kama wote. Mi pale mtaani hadi najisikia aibu sasa hivi. Hekima yote mimi imeisha. Nikipita naonyeshwa vidole tu hivi. Kwa maisha yangu mimi niliokuwa nayo yale, sasa hivi naenda kwa jirani kuomba mimi. Hata yule mwanangu leo pili anasoma chuo Danka, ada kumlipia ni shida. Mtoto kila siku anarudishwa. Kwa hali aliyo nayo mume wangu na hela ile aliyo nayo ni wa kushindwa kulipa ada ya mtoto.
Dada, kitu ambacho naweza nikakushauri hapa, kwanza natakiwa kwanza uvumilivu. Unajua kuna kipindi fulani waga nafuatilia hata maombi, anakuambia mtu anaweza kalogelezewa hata pombe, anaweza kalogelezewa hata umalaya pia. Kwa hiyo cha msingi mimi ninachokuomba dada, kwanza ingia kwenye maombi. Tena pendelea sana kufanya maombi yale ya saa 8. Yanasaidia sana dada. Yawezekana shemeji ni nguvu za giza. Eh? Ni kitu kisichowezekana mtu umri ule awe anakunywa pombe mpaka anarudi usiku. Haya, mara nyingine analala huko huko. Umri ule kweli dada inakuingia akilini? Eh? Ni kweli japo shemeji tabia hizo naona kama ni za muda mrefu, lakini sasa hivi naona kama anavyozidi kuzeeka na hali jinsi inavyozidi kuwa mbaya. Kwa dada, mimi ninachokushauri hapa, kwanza uvumilivu, kwa sababu umri uliokuwa nao haiwezekani nikwambie kuwa bwana dada bora uachane naye.
Karibu. Haya, karibu.
Pilipili hauna?
Ah, pilipili imeishiwa. Samahani lakini. Datun. Abe dada. Mimi natoka mara moja mdogo wangu. Naenda kule kwa kijumbe, nimepigiwa simu. Kwa nakuomba uwe makini, sawa?
Sawa dada, nimekuelewa.
Si unajua uko peke yako eh? Basi naomba uwe makini mdogo wangu, sawa?
Sawa dada.
Haya basi.
Haya.
Urudi nyumbani kwako utakuwa uongo. Kuna watoto hapo. Kwa hiyo cha msingi dada, naomba tu uvumilie, na bora mradi kama vile akipata vihela kidogo vya mboga naacha, mnapika mnakula, basi shukuru Mungu, na kibanda kama kile tayari amejenga. Kwa hiyo vitu vingine dadangu siwekele sana moyoni. Tazama ulivyokonda dadangu, sipendi uwe hivyo. Mimi ni mdogo wako kama wakuzaliwa baba mmoja mama mmoja. Mimi naumia dadangu unapokonda hivyo. Kwa hiyo mimi nikuombe tu dadangu kipenzi. Cha msingi kwanza, cha kwanza mdharau. Usiyaweke kwa kalala nje. Utakufa wewe, utamwacha yeye dada. Mimi na nani dada? Kaa ukijua mimi sasa hivi maisha yangu nakutegemea sana wewe dada yangu. Mimi nikiishiwa hapa dada nakuja, dada naomba nisaidie kitu fulani. Leo pressure, na sasa hivi umeona hata hospitali wanavyoshauri. Usiwekelee jambo moyoni. Leo dada utawekelea moyoni, pressure itakukuta dadangu, utakufa.
Mdogo wangu nashindwa kuvumilia. Hivi pale mtaani wa kundosha kidole namna hii. Hali alionao shemeji yako na ile hela alionayo ni wakushinda hata kumlipia mtoto ada. Yaani hata ungekuwa wewe unawezaje kuvumilia mambo kama hayo? Mimi ni aibu machafu anayofanya yule mwanaume kwa sasa. Yaani nakosa hata amani, unapita mtaani unaonyeshwa kidole hivi. Eh? Mimi
Sawa dada. Najua unaumia. Na ushauri niliokupa ndio huu. Kwanza ongeza maombi, cha kwanza. Lakini cha pili nimekuambia naomba uvumilivu. Yaani dharau matukio. Lakini cha tatu nakupa ushauri, nikionana na shemeji mimi mwenyewe nitamshauri.
nitakushukuru sana mdogo wangu. Yaani nitakushukuru sana, na shemeji yako anajua kabisa na anaamini wewe ni rafiki yangu wa karibu sana.
Sawa dada.
Waoni